Karibu sana kwenye kisima cha The Trending Story ambazo zimeendelea kupop na kumake headline kupitia mitandao ya kijamii. So far familia ya Diamond Platnumz ambayo imeonekana ni familia fulani hivi ambayo kila siku imekuwa na gumzo kupitia mitandao ya kijamii, na hii yote inawezekana kutokana na vitu mbalimbali ambavyo familia hii imekuwa ikivifanya. Ukizungumzia familia hii imekuwa sana sana inasikika ni Diamond, dada yake Diamond pamoja na mama yake, namzungumzia boss mwenyewe Mama Dangote. Basi familia hii imeonekana kama kushindwa kuendelea na ile siri ambayo wamekuwa wakiificha kwa muda mrefu sana. Hapa nazungumzia issue nzima ambayo nilishawahi kudokezea nikakwambia kwamba inasemekana tu Mama Dangote amekuwa akidai DNA ya watoto wa Zarina Hassan kwa Diamond Platnumz. Hapa nazungumzia Tiffah pamoja na Nillan. Hawa ni watoto wa Zarina Hassan ambao alizaa ama alibahatika kupata na mtu mzima Diamond Platnumz. Na watu hao walivyokuwa kwenye mahusiano, basi walionekana sana kupenda watoto wao kwa sababu hao ndio walikuwa watoto wa kwanza kabisa wa Diamond Platnumz kumpa heshima kama baba tena katika ulimwengu huu wa tasnia ya burudani. So far tulisikia maneno mengi sana yalisikika. Watu wengi sana walitamani kujua ama walitamani Diamond Platnumz aweze kupiga DNA ya watoto hawa, lakini mtu mzima Diamond Platnumz alikanusha kwa kuonekana kumwamini zaidi mpenzi wake ama baby mama wake, namzungumzia Zarina Hassan. This time baada ya kuona Tanasha Donna ambaye ndo baby mama mpya kabisa Diamond Platnumz kuweza kujifungua hivi karibuni, na kazi imezuka skendo nyingi sana, wengi wakitamani kuona sura ya mtoto nini na nini, lakini licha ya skendo nyingi ambazo zimekuwa zikisambaa, haijawahi kusikia skendo ambayo inasema Tanasha Donna basi alizaa na mwanaume mwingine ama mimba ile aliyokuwa nayo basi ni mimba ya mwanaume mwingine. So hii imeendelea kumpa approve sana Tanasha Donna, kumfanya yeye aendelee kuonekana kama ni mwanamke ambaye basi anamfaa zaidi Diamond Platnumz. Dada yake Diamond Platnumz ambaye vile vile yuko kwenye record label ya WCB, hapa namzungumzia Queen Lynn, alionyesha pia hisia zake kwa kufurahi zaidi baada ya kuona kakake alibahatika kupata mtoto siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 10 2019, ambayo ilikuwa ni siku moja pia ambayo Diamond Platnumz aliweza kubahatika pia kukumbuka ama kufurahia siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. So far najua kuna skendo nyingi sana ambazo zilikuwa zikivuma, lakini ukija kuangalia Esma Platnumz ambaye ni dada yake Diamond Platnumz, pia ukaribu wake na Zarina Hassan umevunjika. Mama Dangote ukaribu wake na Zarina Hassan umevunjika, na this time Queen Darleen pia ameonekana kama kutaka kuuvunja kabisa ushikaji huo, kwa sababu ameonekana kama dada huyo aliwafanyia kitu kibaya sana. Tunakumbuka kuna muda skendo hii ilivuma sana na watu wengi sana wakadai kutaka DNA kutoka kwa Diamond Platnumz na Zarina Hassan kujua either wale watoto ni watoto wa kwao kweli, namzungumzia Diamond Platnumz, ama yule sio mtoto wa Diamond Platnumz kweli, kwa sababu hii ilionekana kwa mtoto wake wa pili Nillan ni kama mtoto ambaye alikuwa anafanana zaidi na Ivan Don ambaye huyu alikuwa ni mume wa zamani wa Zarina Hassan kabla hajawa na mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz. This time zimeonekana picha mbalimbali ambazo zimekuwa zikisambazwa kupitia mitandao ya kijamii, na picha hizi zimekuwa sana sana zikiambatanisha kumfananisha Diamond Platnumz mtoto huyo, then kuonyesha kama watoto hawa na Diamond Platnumz hawafanani. Alafu kuna picha zingine ambazo zimekuwa zikifanya kama kumfananisha Ivan Don pamoja na mtoto huyo Diamond Platnumz, na mzungumzia Nillan, na kuonyesha kwamba mtoto huyu ni kwamba anafanana zaidi. Hii skendo isha kutokea hadi kwa Hamisa, tukaona kama Hamisa alikuwa anafananishwa sana mtoto wake na Jagwa, lakini mwisho wa siku Diamond aliikanusha na kusema yule ni mtoto wake kweli, na hii ilikuwa ni kitu ambacho kimekuwa ni skendo tu, kwa sababu ukiangalia hata Hamisa Mobetto hakuwahi kuwa na nafasi ya kukutana na Jagwa. Lakini kwa Zarina Hassan ambaye tayari yeye alishawahi kuwa na mahusiano na Ivan Don, hii ikawa ni skendo kubwa zaidi. Lakini vile tumeona dada yake Queen Darleen akaamua kwa nini tuendelee kuficha, akaamua kuweka wazi. Hii ni baada ya interview ambayo alifanya, na interview hii ilikuwa inamhusisha yeye kumpa hongera kama kuongea chochote kuhusiana na mtoto huyo. Kwa hiyo Queen Darleen alisema yeye amefurahi sana kuona kwamba mtoto aliyozaliwa na Diamond Platnumz ni mtoto ambaye vile vile anafanana kabisa na kaka yake Diamond Platnumz, na ni mtoto ambaye amekuwa ni mtoto wa baraka zaidi, kwa sababu ukilinganisha mtoto huyu ni kama Junior Diamond Platnumz, amezaliwa siku moja na Diamond Platnumz, lakini vile vile ni mtoto ambaye kabisa anafanana na Diamond Platnumz. Queen Darleen ameendelea kuwaasa ama kuambia watu wengi sana, basi mtoto huyo kwa mara ya kwanza picha yake itapokuja kuoneshwa sura yake, basi hapo ndipo watu watakapopata nafasi kabisa ya kujudge ni yupi atakuwa ni mtoto wa Diamond na yupi hatakuwa ni mtoto wa Diamond. Kumbuka hii skendo imeshasikika sana sana tu. Na kwa nini Queen Darleen yeye ambaye ni mtu wa karibu sana na Diamond Platnumz akama up na issue nzima kama hii tena kwa kusema baada ya mtoto kuonekana sura yake, hapa ndipo itakuwa na nafasi nyingine tena ya Tanzania kuweza kujudge ni yupi atakuwa ni mtoto wa Diamond na yupi hatakuwa ni mtoto wa Diamond.
Na ukiangalia Diamond ana watoto wanne, nazungumzia wawili kwa Zarina Hassan, mmoja kwa Hamisa Mobetto na mwingine kwa Tanasha Donna. So far kwa hiyo inaonekana kama hili ni donge la waziwazi ambalo amelirushia kwa Zarina Hassan kuonyesha kwamba inawezekana tu Zarina Hassan wale watoto walimpiga chenga Diamond Platnumz. Na yote ni kutokana kwa wakati huo Zarina Hassan alikuwa anahitaji mahusiano, na ili kupata mahusiano ilibidi tu adanganye kwamba Diamond yule ni watoto wake, ili mradi pia aendelee kuishi nao. Kwa sababu ukiangalia Diamond ameacha kutuma pesa matumizi, ameacha kushirikiana chochote na watoto wale, na hii ni baada ya boss mama yake mwenyewe kuona kwamba bwana, watoto hawa wamekuwa ni watoto ambao tunawalea, lakini kama watoto ambao hatuna uhakika kabisa kama ni watoto wa kwetu. So far tunaona Mama Dangote pia ametuma mashtaka kwa Zarina Hassan kutaka kufahamu ama kutaka kukubaliana na Zarina Hassan basi watoto wao waweze kupigwa DNA, na baada hapo ndipo watoto wao pia wataendelea kuhudumiwa kama ilivyo kawaida. Ukiangalia sasa hivi mahusiano ya Diamond na watoto wake hao wawili wa South Africa yamekuwa kama amekata, kwa sababu Zarina Hassan kwenye interview aloifanya alisema kwamba hajapata kuonana na watoto hao Diamond kwa miezi 8 sasa, na Diamond amekuwa akitafuta kila sababu ya kuto kuonana na watoto hao kabisa. Lakini ukija kwenye interviews Diamond amekuwa akidai kwamba Zarina Hassan ndo amekuwa akidai ama amekuwa akimnyima nafasi ya kuonana na watoto hao. Kwa ukiangalia issue nzima ni kama Diamond yeye ndo amekuwa akiwakwepa zaidi watoto hao, na huenda kuwa Diamond anasubiria paka DNA iweze kupigwa then na yeye pia aweze kupata nafasi ya kuamini kwamba watoto ni wa kwake ama watoto sio wa kwake. So issue mpaka sasa hivi iko kwa Zarina Hassan ambaye ameonekana kukanusha kabisa na kuto kutamani kabisa kuweza kuonesha watoto wake hao kama ni watoto ambao sio wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo inawezekana ikawa hii issue Zarina Hassan alishafahamu mapema tu kwamba watoto hao sio wa Diamond, lakini alichoamua kukifanya ni siri, ndio maana mpaka sasa hivi amekuwa akiogopa zaidi kuhusiana na issue nzima ya DNA. Issue ni kwamba Madale Mama Dangote amekanusha kabisa kuwakaribisha watoto wale, nazungumzia wa Zarina Hassan kufika pale, na hii ndio imekuwa sababu pia Zarina Hassan kuto kuweza kuwaleta watoto zake Tanzania. Hii issue imekuwa ya muda mrefu sana, lakini Zarina Hassan amekuwa akitumia kama sababu ya kwamba hawezi kuwaleta watoto wale huku Tanzania kwa sababu tu hataki kuwaleta, lakini kumbe Mama Dangote mwenyewe ndo amekataza kabisa na kupiga marufuku watoto wale wasiweze kufika Tanzania kama tu DNA ambayo haitoweza kupigwa, ambayo itakuwa inaonyesha kabisa watoto wao wale basi watakuwa ni mali yao. Ukiangalia mtoto Diamond Platnumz, hata mtoto wa Hamisa tu ambaye ni Dala, ni mtoto ambaye vile vile ameonekana kuwa na ukaribu mkubwa sana na Diamond Platnumz. Hii yote ni kwa sababu mtoto huyu ameonekana ni halali kabisa wa Diamond Platnumz. Huenda Zarina Hassan labda alikosea kwa wakati huo, na ili kwa ndo sababu pia yeye kujifichia kwa mgongo wa Diamond Platnumz ili watu wengi zaidi wasifahamu ni nini kile ambacho yeye amekifanya. Lakini sasa hivi kwa sababu the man au the chair ni kwamba ni mama yake Diamond Platnumz, basi mama Dangote ameamua kudeal na issue perpendicular na kuamua kabisa mtoto huyu ambaye inasemekana sio mtoto wa Diamond Platnumz basi wavunje kabisa uhusiano wake na Diamond Platnumz, na mtoto huyu asiweze kabisa kuendelea kuhudumiwa kama vile ilivyokuwa zamani. Mpaka sasa hivi Zarina Hassan hajajibu mashtaka hayo, hajaweka wazi kwamba yeye ameamini kabisa ama ni kama skendo ambayo imekuwa ikitaka kumdondosha Zarina Hassan, kwa sababu tunafahamu pia familia ya Diamond Platnumz ni familia ambayo imekuwa ikifanya vitu vingi sana ambavyo vya tofauti. So inawezekana hata issue hii ikawa labda ni issue ambayo wanataka kuendelea kutrend kupitia mitandao ya kijamii, lakini vile inawezekana nikawa issue tu ya kumwangusha Zarina Hassan kwa sababu tayari wawili hao ama familia hii imempata wifi mpya kabisa, namzungumzia Tanasha Donna. Tanasha Donna pia ameonekana ni mtu ambaye pia ameashiria kitu kingine cha tofauti kabisa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ambayo inaonyesha kama lipstick, akaonyesha kama ua na kopa, alafu akaandika kama D na kuweka kiemoji kama kid hicho kinakuwa kina load. Hii ikawa imeshangaza watu wengi sana. Kwa hiyo inawezekana hii ikawa labda ni jina la mtoto ambao mpaka sasa hivi halijaweza kutambulika, likawa labda linaanza na herufi D, kwa sababu tunakumbuka hata issue ya Hamisa Mobetto alianza kujiita Mama D, Mama Dala nini, mpaka mwisho wa siku tunakuja kufahamu kabisa jina la mtoto wake ni Dala, na alishaanza kutudokezea kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo inawezekana vile vile hata mwanadada Tanasha Donna kama ameamua kupitia na njia hii tena ili kutuonesha mtoto wake huyo amekuwa akianzia na jina la D. Inawezekana kabisa kwa sababu Diamond Platnumz na mtoto huyo wamezaliwa siku moja, ikawa mtoto huyu pia akawa anaitwa Diamond kutokana kama na Diamond Junior, ama mtoto huyo pia akawa na jina ambalo limetokana na jina la Diamond kama jina la Dala na mtoto wa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Diamond Platnumz ameonyesha mapenzi yake makubwa sana kwa watoto wawili tu, namzungumzia mmoja wa Tanasha Donna na mwingine wa Hamisa Mobetto, kwa sababu hao ndio watoto ambao yeye amekuwa na uhakika zaidi ni watoto wake. Ukiangalia Hamisa Mobetto alijifungulia hapa hapa Tanzania, muda wake wote ujauzito ulikuwa ni hapa hapa Tanzania, lakini vile Tanasha Donna ambaye ndio bibi mama yake sasa hivi, muda wake wote ujauzito ulikuwa ni hapa Tanzania, lakini vile alijifungulia hapa Tanzania.
Tofauti na Zarina Hassan ambaye mtoto wake wa kwanza alijifungulia Tanzania, lakini mtoto wake wa pili ambaye ndio inasemekana ama imeleta question mark nyingi sana ni kwamba mtoto huyu inawezekana sio Diamond, kwa sababu mtoto huyu pia hakuweza kuzaliwa Tanzania, na sababu ni kwamba Zarina Hassan hakutaka mtoto huyu aweze kuzaliwa Tanzania. So hii inawezekana ikawa Zarina Hassan aliogopa zaidi kwa sababu mtoto huyu alikuwa anafanana hadi udogoni na marehemu mpenzi wake, namzungumzia Ivan Dondo, maana pia akaogopa skendo zima mtoto huyu kuweza kuonekana ama kuzaliwa kwenye hospitali za Tanzania, ndio maana akataka mtoto huyu awe na uraia mwingine kabisa ambao sio Mtanzania, ili mradi hata kesho na kesho kutwa kesho kama hii ikija kuvumbuluka, basi mtoto huyu awe na uraia ambao ni uraia wa mama yake mzazi, namzungumzia Zarina Hassan. So far kwa mambo yamekuwa ni mengi sana. Familia nzima imekuwa kama ikimwandama Zarina Hassan na kutaka kujua ukweli uko wapi. Hapa nazungumzia Mama Dangote, Diamond mwenyewe, kina dada zake, wamekuwa ni watu ambao wameshikilia bango sana na kutaka kufahamu, je, watoto hao Zarina Hassan ni watoto Diamond Platnumz ama ni watoto ambao Diamond alibambikiziwa na Zarina Hassan? Na ikitokea kama ni kweli tu watoto hawa, basi mmoja wao ama watoto wote watakuwa sio Diamond Platnumz. Hii inawezekana ikachukua hatua kali sana kwa Zarina Hassan, kwa sababu Zarina Hassan anaweza kashtakiwa kwa kosa zima la kuweza kumsingizia Diamond Platnumz watoto kama wale. Tunakumbuka watu wengi sana walidaigi mwanzoni kutaka kusema kwamba Diamond wale watoto walikuwa sio wa kwake, lakini Diamond alisimama sana na Zarina Hassan enzi hizo, kwa sababu labda watu wawili hao walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini vile Diamond Platnumz hakuweza kutambua, ndio maana akaamua kufanya maamuzi kama hayo kwa kuweza kuenda kuendelea kumwamini Zarina Hassan na issue kama hizo. Kwa hiyo so far issue kama hii ikija kuonekana ama kuvumbulika ni ya ukweli, kiupande mwingine Zarina Hassan atakuwa ametetereka zaidi kwenye fan base yake, ama watu wengi zaidi kuonekana kama Zari alifanya kitu ambacho sio kizuri katika jamii. Kwa cha msingi zaidi Diamond Platnumz yeye kuendelea kustick na watu ili kuweza kujua nini ambacho anatakiwa kukifanya. Kama ni mama yake mzazi ndo ambaye amekuwa akiendelea kufanya vitu vyote hivi na kuvuruga mambo yote, basi inabidi Diamond akae na mama yake chini na kuendelea kuongea naye. Lakini vile familia yake imeonekana ni familia ambayo imetoa vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vya siri wazi, ukizingatia kama dada yake Gwendolyn ambavyo kusema mbele ya media mbalimbali ameweza kuelezea kwamba kwa kusema ikiwezekana kama mtoto huyo Diamond Platnumz amefanana zaidi na Diamond, basi watoto wengine inasemekana tu ikawa sio watoto wa Diamond Platnumz. So neno kama hili ni neno ambalo moja kwa moja linaashiria kitu kingine. Kwa hiyo Diamond inawezekana familia yake imekuwa ni watu ambao wanamuongelea zaidi kulinganisha yeye anavyofanya vitu vyake. So far kwa inabidi yeye akae na familia yake then aweze kustick na wao, then hapo ndipo anaweza kutoa maamuzi mazuri zaidi. Kwa mfano kama hii issue nzima ambayo imekuwa ikiongelewa na Gwendolyn ikawa ni issue uongo, kinamna fulani itakuwa imemwangusha zaidi Diamond Platnumz kwenye kazi yake ama fan base yake ya kimziki. Kwa hiyo cha msingi pia endelea kustick na sisi Planta Media. Tutakujulisha yote ambayo atakuwa akiendelea ku take place na ku make headline, ili mradi tu wewe ndio wa kwanza kabisa kupata update zote kwa kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yako na kugonga kengele ili wewe ndio wa kwanza kabisa kutoka hapa Planta Media.